Mkurugenzi anayehusika na vitambulisho kapewa maelekezo na viongozi wa serikali haramu Dr. Shein kwamba atayarishe orodha za watu wote wenye vitambulisho kwa kila shehia, halafu sheha aitwe akachague, sema huyu ni wetu, huyu si wetu. Aliyekuwa si wetu anawekwa mpande na atafutwa, ataambiwa kitambulisho chako hakipo. Kwa hivyo natoa onyo sana kwanza kwa mkurugenzi wa tume, kama unakubali kutumiwa kwa maslahi ya kina Shein na watu wake, atakayotokea na wewe utawajibika moja kwa moja, kwa sababu unakubali kupokea amri ambazo si halali. Hatuwezi kukubali kwamba watu 1000 wameandikishwa vitambulisho wapewa watu 20, asituridhike. Kwa hivyo nasema tena, najua msajili ananitafuta mimi sana, haoni mtu wote, kila wakati barua, kwani kasema hivi hiyo, mbona CCM haulizi mbona? Nasema tena, nasema tena, nasema tena, hatutokubali kuona kwamba kuna watu wetu hata mmoja akiachwa, hatukubali kabisa. Lazima kila mtu apate nini? Kitambulisho, ni haki yake kabisa. Kwa hivyo mkurugenzi chunga, mkurugenzi chunga, wanakutumia hawa, kesho hawakujui tena hawa. Na nyie mnaotoa amri hizo, kama mmechoka na amani ya nchi hii, basi haya likitota litatoka kwa sote, sawa sawa. Lakini mjue kwamba hatukubali tena kutuonewa. Nishasema sasa basi, sasa basi kabisa. Na huo ndio moyo wetu tunakwenda kuanzia sasa mpaka tunaingia Ikulu. Sasa basi ndio kauli yetu. Sawa sawa, asante.